Siku ya leo msanii Harmonize amezungumza na waandishi wa habari na alikuwa akiitambulisha kampuni mpya ya beti ambayo yeye mwenyewe anahusika nayo, ambayo ameipa jina la Bukua Mamilioni. Sasa wakati akizungumza aliruhusu waandishi wa habari kuweza kumuuliza maswali yote yale angejibu, yani angejibu maswali mengi sana. Kwa hiyo akatambulisha pale Bukua Milioni na nini, lakini akapata pia nafasi ya kuzungumza vitu vingine ambavyo vinahusiana na maisha yake ya muziki pamoja na mambo mengine mbalimbali ya maisha binafsi. Sasa wenyewe issue ya Bukua Milioni ameianza kuifanya siku ya leo leo pale Mbagala, na hiyo ni kwa ajili ya kuwapa washikaji pikipiki pamoja na maguta kama sehemu ya zawadi endapo watacheza ama kushiriki kwenye mchezo huo ambao ni mpya ameutambulisha. Tunafahamu ya kwamba Harmonize pia alikuwa ni mtu wa kubeti. Yes, mara kadhaa tumemshuhudia au tumekuwa tukisikia akisema kuhusu kasino. Na mara ya mwisho moja ya kesi kubwa ambayo ilienda viral ni ile ya yeye kupigana na Baba Levo Casino, ambayo Baba Levo alikuja public na kuelezea namna ambavyo waligombana na Harmonize Casino na issue ilikuwa ni fedha. Ile story hatukuisikia kabisa kwenye upande wa Harmonize. Leo hii tunamuona ametuletea mambo ya kucheza mchezo wa kubashiri. Je, kwenda kwake kasino ndio kumepelekea yeye kutamani kufungua kampuni ambayo inahusisha mambo ya beti? Kwa maana kwamba kubeti kwake yeye huenda aliona kuna faida sana, ama aliona anawapa watu wengi fedha sana, hivyo akanapata hasara, ndio maana akafungua, ama imekaaje? Lakini sio hivyo tu, ishu ya kugombana na Baba Levo Casino hatukusikia upande wake. Leo ana lipi la kutuambia? Huyu hapa ni Harmonize anafunguka na sisi.
Hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Inapotajwa milioni lazima ushtue kidogo jamani, lazima ushtue kidogo. Nikisema bukua, waandishi mnasema milioni. Bukua yani, kwa hii ndio sehemu pekee ambayo itatupa mfano wa kuiheshimu pesa, kuipa thamani kila pesa. Shilingi 1000 kwa maisha yetu au kwa matumizi yetu, unaweza ukaicount kama ni pesa ndogo sana, au tunaicount kama ni pesa ndogo. Unajua kuna imefika wakati sio hela ya kuhesabu, lakini believe or not, shilingi 1000 inaweza kubadilisha maisha yako. So far naweza nikasema ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi, lakini finally kama unavyoona, Mwenyezi Mungu ametufanikisha. Tumepata hii kitu inaitwa Bukua Milioni. Ni platform ambayo kama nilivyotangulia kwa kusema kwamba inaweza ikabadilisha maisha yako au ikaongeza value moja ama nyingine katika maisha yako. Yaani licha tu ya kushinda, okay, tufanye mtu amecheza lakini hana bahati hajashinda, ananufaika kitu gani? Kwa hiyo nikapata jibu kwamba wanaoanzisha bettings, of course, owner bettings of course wanapata, lakini pia serikali yetu iko macho sana, iko makini sana. Kwa hiyo pia wanapata nao faida pia kupitia betting companies, hiyo liko wazi. Lakini wale wanaocheza wakifeli, wale ambao wanaofeli ambao kwa namna moja ama nyingine ni wengi, hawanufaiki chochote. Kwa nikasema okay, siku nitakayokuwa na betting au siku nitakapofikiria kufanya betting, nitatengeneza mazingira kwamba okay, betting awe anapata mtu ambaye tuseme serikali inayokusanya kodi ushuru pia hiyo inapata, lakini pia hata mtu ambaye atafeli atakosa pia naye anapata. Anapataje? Nataka nitengeneze betting ambayo achilia mbali sport betting, achilia mbali vitu vingine. Nataka nitengeneze betting ambayo hata mimi mwenyewe nikifanya vitu vyangu nikiona vimekaa vizuri, okay, naweza nikaweka risk nikasema okay, ndugu zangu, the only place I can naweza kurudisha ni hapa. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 yako unajaribu bahati, atakayepata anapata, atakayekosa leo anasubiri kesho. Lakini wale ambao watafeli watanufaika vipi? Asilimia kubwa itakayopatikana kupitia bettings itakuwa inaenda kusaidia katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kuwawezesha ndugu zangu wa machinga, dereva bodaboda, dereva wa bajaji, mama ntilie, kwa sababu mimi naamini ndio mashabiki zangu wakubwa sana ambao wamenisupport kufika hapa. Kwa hiyo siku hadi siku tutakuwa tunaenda kuzigusa hizo jamii au kuyagusa hayo makundi, mama ntilie, bodaboda, kuwezeshana na kuona okay, kwa kiasi gani tunaweza tukasonga wote kwa mbele, tukashikana mikono wote tukasonga. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni game ambayo iwe umeshinda au haujashinda still unanufaika. Ujue bana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda I have a meeting, a business meetings, na kiukweli ni sio muongo, Nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Kwa ukisikia bana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner, takaa hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana, watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana wakupika. Kunakuwa na machifu wazuri sana wanatokea su China su wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sababu, ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza bukua milioni, nitakao naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka kitu. Baba Levo is my friend. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi Sensema, akawa hakutegemea, ndio umeona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that. Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, mimi naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana. Na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya, basi kikiwa kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kawa na faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo unavyosikia sio mambo ya polisi, ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Alafu mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona mbona hizi imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo we'll find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother. Na ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, lakini pia awe naye pia mlipa kodi ili tuweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.